Ni dhamana kubwa tunayokabidhiwa leo na ambayo tayari wengine tunayo. Lengo kubwa ni kwenda kuwatumikia wananchi, lakini kubwa ni kujitafakari na kujitambua, ili tunapotumikia nafasi zetu tujue dhamana hiyo ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa, ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia hizi nafasi. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, amezungumza mambo mazito ya kujitafakari. Alijitafakari, alikuwa amefikiria kwenda kwenye nafasi nyingine, lakini inawezekana mwongozo wa Mheshimiwa Rais ulimfanya abadilishe gia kama alivyosema yeye mwenyewe. Lakini wengine sisi huwa tunataniwa, nilitaniwa mimi na IGP kwamba tulikuwa tunafikiria kwenda kutangaza nia, lakini hatukuwa hivyo. Lakini inawezekana alikuwa anawasema watu kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kwa mujibu wa taratibu zetu, kwanza nilitakiwa niache kazi kwanza ili kwenda kuomba nia. Sasa Mheshimiwa Rais, waliokuwa watangaza nia na wewe umeambiwa, umewaelekeza kwamba waache kwanza hizo kazi walizo nazo, basi wakaende kutangaza hizo nia, na ndivyo wanavyofanya. Inawezekana hayo wengine walikuwa hawayatarajii, lakini ndivyo hivyo. Si swala la kubahatisha, ni swala la kujipanga vizuri. Mheshimiwa Rais, naomba kushukuru tena kwa nafasi hii. Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.